Hali gani mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha SUKI Podcast. Jina langu ni Iddi Mtumweni. Nikukaribishe katika mwendelezo wa mahojiano ya vipindi vyetu mbalimbali, tukiwa hapa Suki Media. Na kama ilivyo kawaida tunawaalika watu mbalimbali, watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunajifunza kutokana na simulizi na yale wanayo tusimulia. Na nikiwa nimejawa na furaha leo kuwakaribisha wageni wangu katika kipindi chetu, na si kawaida, na hii ni mara ya kwanza tunapata wageni wawili kwa pamoja. Tumebahatika kufanikisha hilo. Basi mimi nisichukue muda kuzungumza sana, niwakaribishe tukianza na mgeni wetu hapa kutoka Maryland, ajitambulishe yeye ni nani. Nafikiri ukiona tu hapo unajua tuko na mtu mmoja mzito sana kwenye kipindi. Naam, karibu sana. Naomba tutambulishe kidogo, na nafikiri utambulisho unaelezea mwenyewe tu hapo mtu akiona studio.
Yeah, naitwa Mubelwa Bandio, mwanzilishi na mmiliki wa Kwanza Production na Kilimanjaro Studios, mwandishi wa habari kwa miaka 24 sasa, na pia mchambuzi na zaidi katika siasa za Marekani.
Naam, huyo ni mgeni wetu wa kwanza, na sina shaka mtazamaji na msikilizaji utakuwa na hamu ya kujua vitu gani ambavyo tumekuandalia leo. Na tukija upande mwingine, si mgeni katika SUKI Podcast, umepata kuona vipindi mbalimbali tukiwa tunafanya na yeye, na pia umepata kumuona yeye mwenyewe katika podcast yake ya Kidodi Podcast ambayo inaendelea kufanya vizuri, mahojiano mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Lakini kwa faida ya wale ambao ndio kwanza wanamuona leo, naomba ujitambulishe kidogo.
Asante sana mtangazaji Bwana Idi. Mimi ni Bwana Amini Ally. Kwanza mimi ni mmiliki wa Kidodi Podcast hapa Bellevue, Washington. Mimi ni mchambuzi katika masuala ya fani ya siasa na uchumi katika masuala ya mbalimbali hapa Marekani na nje ya Marekani. Na vile vile mimi ni mtaalamu katika masuala ya corporate security. Naita corporate security hapa nchini Marekani, nikifanya kazi na kampuni ya Intercom ambayo niko katika kitengo cha Stripe. Nakushukuru sana kunipa fursa hii siku ya leo kuungana hapa pamoja katika mazungumzo yetu haya. Shukran mtangazaji.
Naam, asante sana. Bwana, hao ndio wageni wetu wa leo, na mimi sitokuwa msemaji sana kwa sababu ni watu ambao wana uzoefu katika masuala mbalimbali ya uchambuzi, masuala ya kijamii. Mimi nitakuwa ni mwendeshaji tu wa haya mazungumzo ya leo. Nikukumbushe na wewe unaweza kuungana na sisi kwa kutuandikia maoni yako kwa yale ambayo tunayazungumza. Niandikie ujumbe, mtumie kiunganishi cha mazungumzo haya na ndugu na jamaa na rafiki, na wao wapate kujifunza. Naam, wageni wetu, tukianza katika mazungumzo yetu ya leo, tumeshuhudia hivi karibuni uchaguzi mkuu wa Marekani umemaliza na matokeo yametoka tayari, na tumeona matarajio ya wengi yalivyokuwa, mitazamo, kampeni zilivyoendeshwa. Nini kilitokea hasa katika haya matokeo ambayo tuliyashuhudia ya uchaguzi? Kwa namna moja sio matokeo ambayo watu wengi waliyategemea, lakini ndivyo yalivyotokea. Nikianza na Bwana Bandio hapo, kwa uchambuzi wako wewe unahisi kitu gani kilitokea?
Kwanza kilichotokea si kigeni. Mimi nimeanza kufanya uchambuzi wa uchaguzi wa Marekani tangu mwaka 2004, ndio ulikuwa uchambuzi wangu wa kwanza nimefanya. Na kuna wakati ambapo upo uchaguzi ambao unaweza ukatabirika na kuna wakati ambao upo uchaguzi ambao hauwezi kutabirika. Na naamini mwaka 2016 tulishuhudia kwa mara ya kwanza watu ambao nafikiri waliitwa kama silent voters. Hao ni wale ambao walikuwa na uwezo wa kupiga kura lakini walikuwa hawashiriki katika kura za maoni. Na nafikiri nchi ya Marekani pamoja na kuongezeka kwake kiteknolojia imekuwa ikiamini sana katika kura za maoni. Kwa hiyo utakuta kura za maoni zinaonyesha fulani atashinda, kura za maoni zinaonyesha fulani atashindwa, na mambo kama hayo. Na mwaka huu imekuwa tofauti zaidi kwa sababu mbalimbali, na sijui hata kama tuna muda wa kutosha kuweza kuzielezea hapa, lakini kwa sababu mbalimbali kumekuwa na watu ambao wameshindwa kwenda kupiga kura vile ambavyo walikuwa wakionyesha mbele za watu. Na ni majuzi tu, juzi kama sio jana, nilikuwa nasoma Kwamba inaonekana kwamba hata ndani ya kampeni ya Kamala Harris, zile wanasema internal data zao hazikuonyesha kwamba Kamala Harris alikuwa anaongoza katika jimbo lolote katika kipindi kile. Lakini walikuwa wanaamini kwamba ilikuwa ni lazima mtu apambane. Walikuwa na siku 106 kabla ya 107 kwenda kwenye uchaguzi. Walifanya kila kampeni walioweza kufanya. Kulikuwa kuna watu ambao tunaita early voters, kulikuwa kuna watu ambao tulikuwa tunajua ni wale late deciders ambao walipigiwa kampeni. Ilikuwa ni kampeni ambayo haijapata kushuhudiwa katika miaka yangu 20 ya kufuatilia. Ilikuwa ni ya gharama sana, ya muda mrefu sana, hasi sana, na ilikuwa ina watu wawili ambao kila mmoja alikuwa anakwenda kuvunja rekodi kwa namna yake. Marekani imerudi katika kile ambacho tunaamini kabisa kwamba ni asili ya kile ambacho wanaamini, na baadhi ya watu wakisema kabisa kwamba hatukuwa tayari kuongozwa na mwanamke, hatukuwa tayari kuongozwa na mwanamke mweusi na mambo kama hayo. Lakini nini kimetokea? Ni watu wamekwenda wakafanya maamuzi katika sanduku la kura, na maamuzi hayo sasa, maanake tunajua kilichotokea ni matokeo ya kura zilizopigwa. Kinachowazisha watu ni kwa nini watu wampigie kura mtu ambaye katika hali ya kawaida, ama kama angekuwa ni mwanasiasa mwingine yeyote yule, asingeweza sio tu kushinda nafasi ya urais, lakini hata ugavana, mtu ambaye ana baadhi ya makosa ambayo yangemweka katika hali ya kawaida uweze hata kumiliki duka la kuuza bunduki, uweze kufanya vitu vingi, uweze kuwa na liquor store kwa sababu tayari una felony, lakini bado ameweza kushinda. Ni kitu ambacho nafikiri tutaweza historia imeshaandikwa, vitabu vitafuata, na uchambuzi utakuja kwa miaka ijayo, na sio jambo ambalo tunaweza tukalikamilisha sasa hivi. Tutachukua muda kidogo kabla hatujafikia watu kujua uhalisia wa nini kilitokea mpaka Trump akarejea na kuvunja rekodi ambazo amevunja.
Naam, nafikiri na kama wachambuzi sina shaka bado mnaendelea kulitafakari hilo na kuangalia kwa kina, kuangalia data za hapa na pale, kitu gani kilitokea na kwa nini matokeo yalikuja kama yalivyokuja, pamoja na kwamba okay, watu wamechagua kwenye sanduku, lakini si mategemeo ya wengi. Bwana Amini, wewe umekuwa pia ni mfuatiliaji wa karibu sana wa siasa za Marekani, na kama nilivyozungumza mwanzo, tuliwahi kuzungumza masuala mbalimbali ya siasa katika vipindi vyetu vilivyopita vya SUKI Podcast, na uligusia baadhi ya mambo ya kitu gani kitatokea ikiwa Bwana Trump atarudi madarakani kipindi hicho, na tukapata maoni pia na baadhi ya watu kuelezea hisia zao. Je, ulitarajia ama ulitegemea haya matokeo yangekuja namna kama ambavyo yalitokezea?
Asante mtangazaji. Kwanza kwa kuweza kujibu swala hili nitaweza kulisema kwamba katika uchaguzi wowote hapa Marekani kuna kitu kinaitwa kampeni ya mgombea. Ile kampeni ya mgombea ndiyo ambayo itawezesha mgombea kuweza kujulikana kama ataweza kushinda au hataweza kushinda. Na katika harakati za uchaguzi wowote, wananchi wanaangalia sera za vyama, wanaangalia na sera za mgombea. Sasa katika kuliangalia swala hili la uchaguzi wa mara hii hapa Marekani na zile data ambazo tulikuwa tunaziangalia, tulisema uchaguzi huu call to call, lakini matokeo yake yamekuwa kinyume chake. Labda nitaweza kuchambua katika mawili yafuatayo. Wananchi wa Marekani wameamua kumchagua Donald Trump, na haya sio matarajio ya wengi kama tulivyoyatarajia, kwa sababu Donald Trump huyu huyu hakutarajiwa mwaka 2016 kuwa rais wa Marekani, lakini baadaye alikuwa rais wa Marekani. Sasa katika uchaguzi huu, mara nyingi hapa Marekani kuna uchaguzi wa majimbo ambao ndio unaamua rais atakuwa nani katika uchaguzi wenyewe. Sasa tumeangalia katika majimbo yote 50 kuna majimbo yale 8 ambayo yanaamua rais wa Marekani. Sasa sera ya chama cha Republican mara hii na mgombea wake, kama mtangulizi wangu alivyoeleza kwamba tuna mshangao mkubwa kuona ameshinda kutokana na mambo mengi aliyokuwa anamkabili. Mimi nitaweza kusema ni kwamba bado Marekani juu ukubwa wake wa demokrasia, bado kuna matatizo ya jenda, kwamba bado hatujakuwa tayari labda kumteua rais mwanamke. Inawezekana hilo moja, inawezekana lisiwe hilo moja. Ukiangalia sera za chama cha Democrat na sera za chama cha Republican zina tofauti, lakini utofauti wake ndio uliofanya watu vile vile waamue kupiga kura kumteua nani awe rais wa Marekani. Lakini kinachoshangaza, kwa nini awe Donald Trump kwa mara nyingine? Hili ni swala ambalo kama mchambuzi mwenzangu ameeleza, lazima tujiulize kwa nini ilikuwa hivi na sababu gani?
Je, historia imeandikwa hivi kwa leo? Je, historia itakuja kuandikwa baadaye ikiwa uchaguzi mwingine unaweza kutokea namna hii? Hilo jambo la msingi la kuliangalia. Na jambo jingine ni cha msingi zaidi kuangalia kwamba kama nilivyosema awali, majimbo ndio yanayoamua uchaguzi wa Marekani, ndio yanaoamua. Sasa hapa tunakuja na majimbo 50, lakini kuna majimbo haya 9 ndio yaloamua, na mara hii yamempa huyu mtu mgombea anaitwa Donald Trump. Sababu ni nini? Wengine wanasema inflation ndio alotumia nguvu yake kwa ajili ya kupata kura kwa wananchi. Lakini jambo jingine linaloshangaza katika uchaguzi wa Marekani, kuna aina za watu, kuna weupe, kuna weusi, kuna Hispanic. Tujiulize, kwa nini amepata kura nyingi kwa Hispanic? Kwa nini wanaume wengi wamempigia Donald Trump ambao ni weusi? Kwa nini wanawake wengi weupe wamempigia Donald Trump, na katika majimbo yapi? Kwa hiyo mimi nitaweza kuchambua kwanza hivyo kwa uchaguzi ulivyoendeshwa hapa nchini Marekani.
Shukran sana Bwana Amini kwa uchambuzi wako huo. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo yametokezea na sidhani kama watu wamesahau ule muhula wa Bwana Trump wa mwanzo na mambo ambayo aliyoyafanya kipindi hicho. Lakini pia kuna mambo yametokezea katika mwaka huu ambayo yamempa umaarufu zaidi, na ina mashaka kwa baadhi ya watu kwamba huenda yakawa ni mambo ambayo yameandaliwa makusudi, lakini vote ilivyotokezea basi ndiyo matokeo ambavyo yamekuja, na si jambo la kushangaa kwa sababu unapoingia kwenye mashindano unajua kuna mambo mawili ama matatu kwa baadhi ya michezo, unashinda, unashindwa ama unatoka draw. Lakini katika masuala ya uchaguzi hakuna draw, ni kushindwa na kushinda. Naam, sasa tukiangalia kidogo kwa uchache kwa maoni yenu nyinyi na pamoja na uzoefu wa ufuatiliaji wa masuala mbalimbali ya kisiasa hapa nchini Marekani, unahisi nini kabisa chama cha Democratic kilikosea ama kuna vitu havikukaa sawa katika kampeni ama katika mfumo mzima wa kutathmini uchaguzi ambavyo pengine wakivibadilisha kwa uchaguzi ujao 2028 wanaweza kupata nafasi ya kurudi tena madarakani? Nikirudi kwako Bwana Amini hapo, unahisi kitu gani ambacho wanahitajika kukiweka sawa ambacho pengine walikikosea?
Jambo la kwanza kwa kujibu suala lako hili, nini kilitokea kwa chama cha Democrat? La kwanza, Joe Biden alipochukua nafasi ya kusema kwamba ataendelea kugombania chama kama mgombea wa chama cha Democrat, na baadaye la kwanza lililofanya vile katika mahojiano au interview ya kwanza kabisa baina yake ya Donald Trump, kulitokea kasoro pale kama mgombea, ambazo hizo ndizo zilizoleta changamoto kwa chama cha Democrat na leadership ya chama cha Democrat, caucus zao kusema kwamba hapa hatuwezi kushinda. Performance ya hiyo ila kwanza kabisa ya mgombea. Ndio maana wakachukua fursa chama cha Democrat na kushindikiza kwamba Donald Trump akae na Joe Biden akae pembeni ili apatikane mgombea mwingine. La pili, katika utaratibu ule kipindi kilikuwa ni kifupi, kulikuwa kufanyike primary. Joe Biden alikuwa akae pembeni kabla. Hilo la kwanza, angekaa pembeni kabla, akapatikana, ikafanyika primary katika chama cha Republican, chama cha Democrat kikatoa mgombania mwingine, lakini kumpitisha huyu Kamala Harris katika kipindi kifupi kimeleta utata wa chama cha Democrat kuweza kuelekea katika ushindi katika uchaguzi huu. Naweza nikalijibu hilo la kwanza. Na jambo jingine, mara nyingi chama cha Democrat ni chama ambacho ni chama cha working class hapa Marekani. Nafikiri wameshindwa huko kwenda kuangalia sera zao kwamba chama chetu sisi kina misimamo gani tangu ya awali, kuweza kuhakikisha kwamba working class people Marekani wanatizamwa ipasavyo. Hilo ni kosa, hawakuliangalia hilo, na kosa hilo ndio ambalo limekuja kuwaletea matatizo ya kuweza kushindwa katika uchaguzi huu, na hilo ni jambo ambalo wanatakiwa walitizame upya.
Kama walikuwa working class is a Democrat, je, walikosea wapi na katika majimbo gani hapa nchini Marekani? Kama tulivyosema, uchaguzi wa Marekani unakuwa na majimbo, ndani ya majimbo kuna working class. Sasa hawa working class wametizamwa vipi katika majimbo hayo? Na jambo la tatu ya kubwa ambalo natakiwa litizame kwa chama cha Democrat, watizame kwamba je, 2028 tutakuwa na mgombea wa aina gani? Hilo la kubwa sana walizingatie. Je, tunahitaji tuna mgombea mwanamke au tunataka mgombea mwanamme ili tuweze kushinda? Na kuweza kushinda, mgombea akubalike ndani ya chama na akubalike katika majimbo na sera ya chama cha Democrat chenyewe, na kuangalia makosa ambayo yataweza kufanyika kipindi hichi ambapo Donald Trump atarudi madarakani kuanzia Januari 20.
Asante sana. Unagusia vitu ambavyo bila shaka tutakuja kuvizungumza kwa undani zaidi. Lakini suala la nani atagombea 2028, tumeanza kuona habari za ndani kabisa kutoka watu wa karibu sana wa Kamala Harris kwamba huenda akarudi tena 2028, huenda 2026 hapo akachukua nafasi ya kugombea governor wa California, kujitengezea mazingira haya. Ni vitu ambavyo pengine tutakuja kuvigusia kidogo kuangalia kutoka kuna nafasi gani. Bwana Bandio, turudi kwako kidogo hapo. Pengine una kitu cha kuongezea. Chama cha Democratic ni wapi walikosea? Alafu je, 2028 wana nafasi gani kwa baadhi ya mapungufu ambayo yalionekana katika kipindi hiki?
Well, kuna mambo kadhaa. Kuna swala la Biden kudrop, najua watu wamekuwa wakilizungumzia kiasi, lakini changamoto iliyopo ni kwamba angebaki angeshinda? Hapana, angeshindwa vibaya. Uchaguzi ni hela, na tayari kilichomfanya Joe Biden mwenyewe ya drop ni kwamba sio tu kwamba alikuwa ana drag huku juu, lakini ilikuwa mpaka chini, kwa sababu donors hawakuwepo, pesa zilikuwa haziingii, kampeni ilikuwa haifanyiki, matangazo yalikuwa hayaendi. Haya mambo yasingewezekana, na watu walianza kujitenga naye. Yani ilikuwa sasa hivi kugombea katika ngazi ya majimbo kwenda mpaka kwenye baraza la wawakilishi, watu walikuwa tu wakisema kwamba huyu yupo kwenye chama cha Joe Biden, tayari yupo kwenye shida. Baada ya kuondoka kwa Joe Biden, uliona wakavunja rekodi ya michango, wakafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo Joe Biden alikaa, yes, alikuwepo, alichelewa kutoka, yawezekana. Ile kitu pekee ambacho kingesaidia kama angetoka mapema, nafikiri ingekuwa ni kwamba kama angejiondoa mapema kabisa, wangeanza uchaguzi ama uchaguzi aliozungumzia ndugu Amini, kwamba wangeanza masuala ya primaries. Ile ingefanya jambo moja tu, ingefanya jambo la kumtambulisha Kamala Harris, hata kama ndiye ambaye angemtaka. Kumbuka katika historia ndefu, unaweza kurudi nyuma miaka mingi sana, ni makamu wa rais wa katika miaka ya karibuni, ni makamu wa rais mmoja tu ambaye alikuwa akifahamika kwa kazi yake, na alikuwa ni Dick Cheney, kwa sababu Dick Cheney alikuwa chini ya George W. Bush ambaye tunafahamu uongozi wake jinsi ambavyo ilikuwa. Zaidi ya hapo, makamu wa rais wote kazi zao zimekuwa ni kama backup tu. Uliona ambavyo ilikuwa kwa Al Gore. Angalia Bill Clinton alivyofanya vizuri, Al Gore kazi ikawa ngumu kwake. Kwa hiyo Kamala Harris alijikuta ana siku 106 za kufanya mambo mawili. Kwanza, kujitambulisha kwa Marekani. Angeweza kujitambulisha kipindi cha primary, kipindi kile angekuwa amefanya mazoezi zaidi, angekuwa amekutana na watu wengi zaidi, angelazimika kuwa amekwenda katika majimbo mengi kwa ajili ya primary na caucus na kila kitu. Kwa hiyo safari hii zingekuwa, hata kama zingekuwa zimebaki siku 107, zingekuwa siku 107 za kucounter kile ambacho anakuja kufanya kwa alikuwa na kazi ya kujitambulisha pamoja na kutambulisha sera ambazo atakuwa nazo. Wakati huo wakianza kumtambulisha upya mgombea mwenza ambaye ni governor wa Minnesota, ambaye watu wengi pia walikuwa hawamfahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza ambalo nafikiri waliweza kukosea. Amezungumzia swala la kufanya kwenye working class. Unajua Democrat walikuwa wakijiproud kuwa watu wa hivyo, lakini katika kipindi hiki unajua kuna mambo mengi sana. Kuna issue ya mipaka, lakini issue ya mipaka haimkumbi mtu wa Maryland, mtu wa Maine, haimkumbi mtu wa Pennsylvania. Issue ya mipaka inamkumba mtu wa Texas. Kuna issue ya uviaji mimba, wanaume haonekani kulifuatilia swala hilo na mambo kama hayo. Kuna issue ya uchumi inamgusa kila mtu. Kamala Harris alikuwa anakuwa dragged down na uchumi mbaya ambao alikuwepo chini ya Joe Biden. Lakini kilicho kikubwa zaidi, kosa kubwa zaidi ambalo Democrat wamekuwa wakilifanya kwa muda mwingi sana ni kutomwambafai, kutoelezea mafanikio yao. Ukimsikiliza Governor Gavin Newsom wa California amelizungumzia hili kwa upana sana. Changamoto kubwa ambayo wako nayo Democrats ni kushindwa kujielezea. Ukimsikiliza Governor Newsom, ukimsikiliza Pete Buttigieg, ukisikiliza jinsi ambavyo wanazungumzia mafanikio ya utawala huu wa Rais Joe Biden, Amefanya mambo mengi mazuri hata katika uchumi kuliko aliyofanya Donald Trump. Lakini wao wameshindwa kuyauza, kwa sababu siasa ni pamoja na kuuza sio tu sera, lakini kuuza mafanikio na mipango ambayo uko nayo. Matokeo yake watu hawaamini. Watu wanakuja nasema kwamba, unajua ni kama sisi Tanzania kuna kipindi watu walikuwa wakizungumza nasema kwamba angalia, Rais Kikwete ametuachia uwanja mpya. Uwanja ulianza wakati wa Mkapa. Uelewe? Harakati zote zilifanyika wakati wa Mkapa zimekamilika kipindi cha Kikwete. Kuna watu wengi wako hivi mpaka alipokuja kuanza kuzungumza Obama kwamba hapana, huyu jamaa nilimpa miezi 76 ya ukuaji wa uchumi mpaka kipindi hiki, akaenda nao mpaka miaka kadhaa, alafu baada ya hapo akaanza kuharibu na uliharibika mpaka walipokuja kufix kina Biden, watu ndio wakaanza kusema ah, kumbe ni kweli. Lakini walikuwa na uchumi mzuri. Sasa hivi border crossing imekuwa ndogo zaidi. Border crossing hii iliyopo hivi sasa imetokana na namna ambavyo Donald Trump aliwaambia watu wasipitishe sera ambayo Joe Biden alikuwa amepitisha pamoja na Republicans ili kuweza kuzuia masuala ya mpaka kuweza. Kwa hiyo Democrats wameshindwa kuwa watu wa kujiproud na kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana ambayo Democrats wanayo. Sasa ukiniuliza 2028 Democrats wanataka kufanya nini? Naweza nikakwambia wanaweza wakafanya chochote wanachoweza kukifanya, lakini bado matokeo yasiwe vile. Kwa nini? Nitakurudisha nyuma kidogo. Ukiangalia uchaguzi, tarudi mpaka uchaguzi wa kwanza mimi nimekaa 2004. 2004, 2008 tulikuwa na George Bush. Angalia tofauti kati ya George Bush na Barack Obama, kubwa sana. 2008 Wamarekani wakaamua kuondoka kwa George Bush, wakahamia kwa Barack Obama kwa wingi sana. Barack Obama kapiga mihula miwili. Kapiga mihula miwili, baada ya hapo akaingia nani? Kaingia Donald Trump. Angalia tofauti kati ya Donald Trump na Barack Obama ni kubwa sana. Donald Trump kapiga miaka 4 akaingia nani? Akaingia Joe Biden, ambaye amekuwa na tofauti kubwa sana na mtangulizi wake. Sasa hivi amekuja ameingia nani? Kwa hiyo Wamarekani kuna kitu wanakitafuta hawakipati, na wasipokipata wanakuadhibu kwa kufikiri kwamba wanataka mabadiliko. Kwa hiyo Wamarekani wenyewe wanatakiwa ni wagumu kujua ni nini wanataka, kwa sababu kilichomfanya Donald Trump aingie si kwa sababu ana sera nzuri, hajaeleza sera hata hii, hajafafanua sera hata moja. Donald Trump alisema kwamba nitamaliza vita vya Ukraine na Russia ndani ya saa 24 tangu kuchaguliwa. Tunaelekea mwezi hivi sasa, hakuna kitu kimefanyika na hakuna mtu atakayemuuliza. Donald Trump alisema nikiingia tu mimi alipo mwaka 2016 atuambia nitajenga ukuta na Mexico atalipa, na Mexico hawakulipa, na ukuta maili zilizojengwa tukielezana kwa fact ni kiasi kidogo sana, lakini hakuna mtu anaeta. Kwa hiyo hawataki sana sera, hawamtaki sana mtu. Wamarekani wamekuja kufanya kitu kimoja tu, kuadhibu. Na nilipata kusema kabla kwamba kilichotokea katika uchaguzi huu, tulikuwa na wagombea wawili ambao Wamarekani wanataka watumie kama change of agency. Hakuna ambaye anamtaka Trump, ila wanaamini akiwepo Trump atatuma ujumbe kwa watu wengine. Kwa hiyo nini kifanyike 2028? Sina uhakika sana, lakini ninatambua kabisa kwamba Democrats wataanza kuangalia watu ambao wana uwezo wa kuelezea chama. Unamwangalia mtu kama Governor Newsom ambaye yuko California, unamwangalia mtu kama Meg Whitman, naamini unamwangalia mtu kama Pete Buttigieg. Hao ndio watu ambao wamekwenda Fox News wakakaa akiwa mmoja chini ya watano na bado wakaweza kuwakalisha. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hivyo, lakini bado haigarantii kwamba Democrats watachukua 2028.
Nitajaribu kuongezea hapo kama fursa.
Naam, nitakupa nafasi Bwana Amini. Mtazamaji na msikilizaji wa Suki Podcast, mambo ni moto. Leo niko na watu ambao mimi nakuwa nawatazamia sana katika masuala ya uchambuzi na nimekuwa nikifuatilia vipindi vyao toka nikiwa nyumbani nchini Tanzania. Ni bahati iliyoje leo kupata nafasi kuwa nao katika meza moja, ingawa ni virtual, lakini it's like kama wako hapa na mimi studio. Niko na Bwana Bandio kutoka Kilimanjaro Studio Kwanza Production akiwa katika jimbo la Maryland, na niko na Bwana Amini Ally. Huyu ni founder na mmiliki wa Kidodi Podcast na yuko katika mji wa Bellevue, jimbo la Washington State, na unasikia vitu ambavyo wanatuelezea hapo, na tunajaribu kuangalia kwa uchache kabisa baada ya uchaguzi wa Marekani na kupitia pitia yale yaliyotokea na nini matarajio. Naam, Bwana Amini, kuna kitu ulitaka kuongezea hapo, karibu.
Asante sana. Mimi nitarudi nyuma katika uchambuzi wa mwenzangu hapa Bwana Bandio. Hii itanirejesha nyuma katika uchaguzi wa mwaka 92 au uchaguzi wa mwaka 1998 ambao ulifanyika hapa baina ya Michael Dukakis na George W. Bush, ambaye huyu alikuwa ni makamu wa rais wakati wa Ronald Reagan, ambaye yeye vile vile alishinda uchaguzi kupitia Michael Dukakis ambaye alikuwa ni gavana wa jimbo la Massachusetts. Pale utaangalia kwamba makamu wa rais wa kwanza kuchukua nafasi ya urais baada ya rais wake kuondoka madarakani katika vipindi viwili.
Sasa kama mtangulizi wangu ndugu Bandio alivyoeleza hapa, Wamarekani wanataka nini wakati mwingine katika uchaguzi wao.
Na unazungumzia 1988 88.
Na 88 88 Michael Dukakis alikuwa ni gavana wa jimbo la Massachusetts. Alishindwa na George W. Bush. Na George W. Bush huyo huyo hakuweza kukamata ya baba, hakuchukua urais kwa kipindi cha pili kwa sababu kuna mambo yalitokea pale yakamfanya ashindwe kukamata urais na akashindwa na Bill Clinton.
George H.W. Bush, ile George Baba. Mwaka 92.
Nini kilitokea wakati ule? Kulikuwa na wagombania watatu, Ross Perot, George W. Bush na Bill Clinton. Sasa pale kulikuwako na divide ya kura ambapo George W. Bush alishindwa urais ule kwa sababu kura nyingine zilikwenda kwa Ross Perot na nyingine zikaenda kwa Bill Clinton. Kwa hivyo pale tuliangalia uchaguzi ulivyoendeshwa na ulivyokuwa. Hilo ni moja.
Kama ambavyo naamini pia ndivyo ambavyo ilikuwa 2016 kwa Jill Stein alipochukua kura ambazo zingeenda kwa Clinton kipindi kile za wanawake.
Kwa hivyo kwa njia nyingine ukiangalia hizi chaguzi zote hazilingani kutokana na mifumo na wananchi wa Marekani wanataka nini. Sasa tujiangalie nini hicho cha mara hii cha huyu Donald Trump ni nini ambacho Wamarekani na dunia itaweza kuja kujifunza katika demokrasia. Je, tunahitaji rais wa namna hii au Marekani itataka rais wa namna hii baadaye kutokana yaliyotokea kwake? Wamarekani watachagua kwa namna hiyo au hii ndio itakuwa ya mwisho kuchagua rais wa namna hii?
Naam.
Daniel.
Bwana Amini, samahani kidogo nikukatishe. Bila shaka ni mambo ambayo ndo tunayazungumza hapa na kuyagusia, kuangalia kutokana na kampeni zake yale aliyokuwa anayasema. Je, ni mambo ambayo atayaenda kuyatimiza? Na uchaguzi wa Marekani ni uchaguzi ambao si tu kwa Wamarekani, ni taifa kubwa, ni superpower country ambalo kila mmoja analitazamia kwa namna moja ama nyingine, iwe biashara, iwe masuala ya usalama, masuala ya kama hayo ya uwekezaji. Matukio yalitoka na hofu zikatawala, na pengine huenda zikawa zinaendelea kutawala kwa sababu bado rais mteule hajaapishwa, lakini kwa mujibu wa yale aliyokuwa anayasema katika majukwaa ya kampeni, hasa kuhusiana na masuala ya uhamiaji, imekuwa ni hofu kwa wahamiaji wengi sana, wahamiaji kutoka Afrika, kutoka nchi za Asia na baadhi ya nchi nyingine za visiwa kama vya Caribbean. Sera yake kubwa kwenye swala la uhamiaji ni mass deportation, ni kuondoa watu, kuondoa baadhi ya wahamiaji katika nchi kwa wingi zaidi, maanake kwa mkumbo, kwa like hiyo mass, maanake sijui tunaweza kuitafsiri vipi kwa Kiswahili. Na hii imekuwa ni hofu. Nyinyi ni watu ambao mnamjua Donald Trump kwa sababu mmekuwa Marekani wakati wa kipindi cha utawala wake wa mwanzo na yale aliyofanya mliyashuhudia. Mnahisi hii hofu ni watu wana haki kweli ya kuwa na hofu like kama ambavyo wanaipa nafasi sasa hivi? Tukianza na Bwana Bandio hapo.
Kwanza niseme kumjua Trump ni ngumu sana. Nafikiri tunafahamu kile ambacho ameweza kuturuhusu sisi kukifahamu, lakini ni mtu ambaye hauwezi kusema kwamba ninamfahamu Trump. Watu ambao wamesema kwamba namfahamu wamekuja wamewatukana na kusema kwamba hawamjui, na mimi sitaki kuingia kwenye list hiyo, kwa hiyo sitaki sijakanitox na yeye. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa. Nimezungumza wakati namalizia katika ile sehemu iliyopita, nisema kwamba watu hawampendi Donald Trump hata ndani ya chama chake, ila wanapenda kumtumia Donald Trump kupata kile anachotaka kukipata. Hii ndivyo ambavyo imekuwa. Watu wote ambao wameona wakina Graham, wakina nani sasa hivi, wakina Rubio, wengi ambao sasa hivi wameingia hata katika serikali yake, na watu ambao walimsema vibaya sana. Achilia mbali hilo, angalia makamu wake wa rais JD Vance, wakati fulani alimuita Hitler. Unajua, yani ni mtu pekee nchini Marekani anayefahamika kwamba sio tu alimfananisha, ila alimuita kwamba ni American Hitler. Hawampendi Donald Trump ndani ya mioyo yao, wanataka kumtumia kupata kile wanachokitaka. Na alikuwa ndio change agents pekee ambayo Republican angeweza kumtumia kuweza kupata hiki. Moja. Sasa hii inanirudisha katika swali lako. Hofu inastahili kuwepo? Of course lazima uwe na hofu kwa sababu ya kile ambacho amesema anaweza kukifanya. Sidhani kama anaweza akafanikiwa kwa sababu watu wengi wameshakipata kile walichokuwa wanakitaka, ambacho ni kupatia ushindi chama cha Republican, na hasa katika ngazi zote ambazo ni Senate na baraza la wawakilishi.
Changamoto sasa ambayo atakutana nayo hivi sasa ni kwamba sasa watu wameamka na kuanza kutambua kwamba watakachokuja kukifanya hivi sasa ndicho ambacho kitaingia katika historia kwa muda mrefu sana katika nchi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo hawawezi kuvipitisha. Nitakupa mfano, nazungumzia mass deportation ambao amezungumzia kwamba anaweza kaifanya, ndio alipokuwa akiulizwa yule ambaye sasa hivi atakuwa ni mtu anayekuja kusimamia swala hilo, akasema kwamba aliulizwa, je, kuna namna ambayo unaweza ukawatoa watu katika nchi hii bila kutenganisha familia? Kwa sababu kumbuke, katika sheria za nchi ya Marekani huwezi ukatenganisha tu bila sababu ya msingi kutenganisha wazazi na watoto. Mtoto anapozaliwa nchini Marekani ni raia wa Marekani, ana haki ya kukaa hapa na jeshi haliwezi kumchukua kumlazimisha kumpeleka popote. Kumbuke ni mwezi tu, kama sio miezi, ndani ya mwezi mmoja sasa hivi Marekani imetoka kuomba radhi rasmi, taarifa ya rais kuomba radhi kwa namna ambavyo waliwafanyia Wahindi wekundu miaka 100 na kitu iliyopita. Sawa. Kwa hiyo Marekani haiwezi kuruhusu hilo likatendeka. Kwa hiyo kuna swala kwamba tumeahidi kwamba tutafanya mass deportation. Tunataka kufanya mass deportation kwa nani? Wamesema kwamba undocumented immigrants. Ukumbuke kuna watu wawili hapa. Kuna ambao ni undocumented immigrants, lakini pia kuna wale ambao wako out of status. Sasa ukiwa umeingia nchini kihalali, umepitiliza muda, uko out of status. Ukiwa uliruka offense ukaingia, wewe ni undocumented. Wanaweza wakamwondoa undocumented, lakini yule ambaye yuko out of status nayo ni changamoto nyingine. Na aliyeko undocumented na ambaye yuko out of status, kama ana watoto, sheria inazungumza vipi kuhusu kuwatenganisha mzazi na mtoto? Sheria ya Marekani hapa hapa. Ndio maana kuna mtu anaweza karuka ukuta, akidondoka pap, ana uchungu. Kwanza lazima wale watu wa boda wamsaidie ajifungue. Akijifungua mtoto kazaliwa ndani ya ardhi ya Marekani, yule mtoto ni Marekani, wanawajibika kwanza kumhudumia. Umeelewa? Kwa sheria ya Marekani inakata katika pande zote. Kwa kuna mambo amezungumza anaweza akayafanya, hatoweza kuyafanya. Yani hayatotokea. Lakini kuna vitu ambavyo ataweza kuvijaribu, kuna vitu ambavyo anaweza kabana, kuna namna anaweza kabana kuhusu upatikanaji wa kazi na mambo mengine, ukajikuta wewe mwenyewe unaweza kuondoka. Mass deportation ni kitu kigumu sana kufanyika, sio tu katika swala la fedha, lakini swala la namna ambavyo anaweza akaifanya bila yeye mwenyewe kujikuta ameingia katika mgogoro wa kuingia katika mgogoro na katiba ya Marekani kwa namna ambavyo ataweza kuwatenganisha. Na ukumbuke kuna baadhi ya mambo ambayo wangeweza kuyafanyika iwapo tu watu wangeamini kwamba tumuunge mkono kwa sababu Democrats sasa hivi wanamuonea sana. Bahati mbaya sana ni kwamba sasa hivi watu wanafahamu kwamba katika inasema ile ni mihimili yote mitatu ya serikali, mihimili yote mitatu ya nchi iko chini ya Republican. Rais ni Republican, bunge, baraza la Senate na wawakilishi ni Republican, alafu ana wingi katika mahakama kuu. Kwa maana hiyo wao wanatakiwa wajitafakari, kwa sababu chochote kitakachotokea hapa kitaonekana kuathiri. Sisi ambao tumekuwepo kwa muda kidogo tunatambua MAGA, Make America Great Again, haina nguvu kama ambavyo ilikuwa Tea Party ambayo ilikuja ikamsumbua sana Obama. Imeshaondoka. Hakuna, kuna watu ambao sijui kama wewe umefika mwaka gani hapa. Sisi ambao tulikuwepo hapa mwaka 2020, sio 2020, Obama aliingia 2008, 2010 ikaingia Tea Party. Tea Party ilikuwa zaidi ambavyo unaiona MAGA. MAGA imeingia tu kwa upande wa ubaguzi zaidi, lakini upande wa upingaji wa serikali Tea Party ilikuwa kubwa sana. Haipo sasa hivi, imekuja MAGA. Kwa sababu gani? Baada ya wao kuflip wenyewe wakaanza kujitafakari, wakagundua hii mbona imekuwa a little extreme. Na ndiko ambako wanaelekea. Kwa hiyo naliona anguko lao, na kama Democrats wanajipanga vizuri sasa hivi, mimi na wewe inshallah na mheshimiwa brother Amini hapa, tukikaa hapa 2026 tutakuwa tunazungumza mabadiliko katika uongozi wa baraza la Senate ama baraza la wawakilishi.
Naam. Sawa sawa, na bila shaka huko tutakuja kupata nafasi pia ya kuangalia na tutakuja kurudi nyuma kama reference kwenye kipindi chetu hiki. Bwana Amini, je, wahamiaji wawe na hofu ama ni hadithi tu za kampeni zile?
Asante mtangazaji. Utanifanya nirudi nyuma kidogo. Nini kilitokea wakati wa vita vya pili vya dunia hapa Marekani? Kilitokea wakati wa, nafikiri wakati wa utawala Eisenhower. Kuna jambo lilifanyika hapa Marekani ku round up Japanese Americans na kuwaweka kwenye camp. Na walikaa wengine hata katika state yetu hapa kuna eneo linaitwa Puyallup, wengine walikaa Idaho, walikuwa round up. Lakini walikuwa round up kutokana na nini? Kutokana na Japani kuwa mshiriki wa vita vya pili vya dunia, na vile vile kutokana na Pearl Harbor ilipotokea. Na vile vile wakati ule kulikuwa kuna kitu tofauti ya kufanya kitu kinaitwa roundup na mass deportation, na kukatokea na legal challenge kwa wakati ule. Sasa ngoja nirudi katika eneo lako hili la Donald Trump.
Kuhusu hapa Marekani na swala la wahamiaji. Nchi hii inaongozwa na mihili kweli mitatu mikubwa. Ya kwanza kuna baraza la Senate, baraza la Congress linalotunga sheria, kuna baraza la Senate linalopitisha sheria ambazo zinatungwa na Congress, na kuna executive, alafu kuna judiciary. Sasa alafu kuna serikali za majimbo ambazo zinaongozwa na magavana. Sasa ni kweli rais ana mamlaka ya kuamua, lakini kuna mamlaka mengine lazima yaamuliwe ndani ya sheria za Congress, sio za rais. Kuna kitu kinaitwa executive order ya kufanya jambo fulani ambalo rais analifanya na ana haki ya kufanya hiyo ndani ya sheria ya kikatiba. Je, ana consult Congress au anaamua? Na linapofanyika swala kama hilo, chama chake kitakuwa na reaction ya aina gani kama linafanyika kwa ajili kwamba yeye analifanya kwa sababu ya kampeni zake ambazo amezipromise au ameziwekea ahadi, au na chama chake vile vile kitamkubalia kifanye masuala kama haya. Sasa katika maamuzi kama haya ambayo anayafanya, kama alivyotoa mfano wa awali wa Eisenhower mwaka huo alipofanya, Ronald Reagan alikuja kuomba radhi hapa wa Japanese kwa yaliyotokea. Kwa sababu hiyo mass deportation na hiyo inaita incarceration ya kuweka watu kwenye makambi. Wakaja wakaomba radhi kwa yaliyotokea. Sasa hatujui Donald Trump na mazingira yake, chama chake atakiachia nini akifanya jambo kama hilo. Atatumia executive order, ataconsult Senate, Senate ipige kura na Congress, alafu yeye apitishe. Hilo jambo jingine tuliangalie. Je, jambo jingine katika kufanya kesi kama hii, kuna majimbo hapa. Kuna majimbo yanaongozwa na Republican, kuna majimbo yanaongozwa na Democrat. Na majimbo yote 50, majimbo 27 yako chini ya Republican na majimbo 23 yako na Democrat. Je, atapata ushirikiano gani na magavana wa majimbo haya katika kufanya hili? Hilo jingine. La tatu, cost wise ya kufanya jambo kama hili linachukuliwa na nani kisheria? Je, ataomba bajeti ya serikali kupitia Congress au atatumia executive power ya bajeti yake kufanya kama ni rais wa nchi katika kufanya mass deportation? Sasa kampeni na utekelezaji wa jambo ni vitu tofauti kwa sababu ya taratibu za sheria zilizokuwepo ndani ya nchi yenyewe. Sasa tuangalie, atakamatwa urais kuanzia Januari 20, je, atatumia executive order? Ataongea na magavana watekeleze hilo kutokana na federal guidelines, au atatumia mfumo upi katika kupitisha hiyo ajenda yake kama ni rais wa Marekani?
Naam, asante sana. Na bila shaka ni mambo ambayo ni jambo la muda tu, na kama watu ambao wanaishi Marekani, wa Marekani wenyewe, wahamiaji, watu ambao wanakuja kutembea, ni vitu ambavyo watakuja kuvishuhudia hapo. Ni siku chache tu zimebaki. Mtazamaji na msikilizaji wa SUKI Podcast, jina langu ni Iddi Mtumweni. Asante kwa kuendelea kutuangalia na kutusikiliza. Kumbuka niko na wataalamu hapa leo, wachambuzi na miongoni mwa wachambuzi bora kabisa wa siasa za Marekani kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na unaweza kutuma maoni yako pia katika haya ambayo tunayazungumza. Nini mtazamo wako wewe, na nini ambacho unakitazamia sana na nini ambacho unakihofia sana katika muhula huu wa pili wa Bwana Donald Trump ambaye amerudi kule nyumbani tunaita amerudi kwa ushindi wa kishindo. Kama unavyosikia hapo, ameshinda almost kila kitu katika vile vitu vikubwa vikubwa. Naam, Bwana Bandio, wewe ni mtu wa teknolojia pia, natambua hilo na unafuatilia karibu kwa karibu sana masuala kama hayo pia. Katika kutazamia huu muhula wa pili wa Bwana Trump, tumeona baadhi ya mambo ambayo tayari amekwisha kuyafanya ni kupendekeza majina na kuchagua majina ya nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali mpya. Lakini kubwa zaidi lililowashangaza wengi ni lile la kumchagua Bwana Elon Musk ambaye ni bilionea namba 1 ulimwenguni kwa sasa hivi, na makampuni yake makubwa makubwa, kuwa pia naye yuko ana nafasi yake na amemtengezea idara maalum ya masuala ya ufanisi. Hii inaleta ishara gani kumchukua mtu tajiri zaidi kumuingiza katika serikali? Tunaongelea masuala ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, manake Bwana Musk yeye bila shaka atakuwa ana ushindani wake pia na makampuni mengine, alafu anaenda kuwa ni miongoni mwa serikali. Hii inaleta taswira gani huko mbele?
Kwa hiyo kama angekuwa ni Ni Elon Musk pekee ambaye amenyanyua eyebrows, ningeweza kulidiscuss kwa upana zaidi kwa kumzungumzia Elon Musk. Lakini unajua, labda nikwambie kwamba kwa mfano sisi wote tunazungumzia mchezo wa soka. Kama ikitokea kwamba ni mchezaji mmoja amekosa penalti, tunaweza tukamzungumzia mchezaji. Lakini ikitokea kwamba kila mtu ambaye kocha anamchagua kwenda kupiga penalti anakosa, alafu watu wote wanajua kabisa kwamba wakati anamwambia aende akapige, yule mtu alikuwa anakwenda kukosa, then tunaanza kumfikiria kocha kuliko wachezaji waliokwenda kupiga. Ndicho ambacho kimetokea hivi sasa. Unaangalia jinsi ambavyo kwanza kurudi kwenye swali mama, ni kwamba inaleta taswira gani sijui. Hii idara ya ufanisi wa serikali si mara ya kwanza imekuwepo. Nashangaa watu wanaitamka kama vile Doge ni mara ya kwanza. Si mara ya kwanza, imepata kuwepo, japo katika mfumo tofauti kidogo. Kwa nini imenishangaza sasa hivi ni kwa sababu watu ambao wameteuliwa, kwanza inaonekana Donald Trump ni mmoja kati ya watu ambao ni wazuri sana katika kutumia mapungufu yote yaliyopo katika katiba na sheria ili kuweza kunufaika nayo. Kwa hiyo alichokifanya, hakuna mtu ambaye amesema kwamba umevunja sheria. Sawa? Kwa hiyo ametengeneza, ameteua, amekuja, amempitisha. Na ni mtu ambaye pia achilia mbali ana ushindani, lakini mtu ambaye ameweka pesa nyingi sana ili Donald Trump achaguliwe. Kabla ya Donald Trump kuchaguliwa, alisema kwamba I hope Donald Trump atashinda kwa sababu asiposhinda mimi nitakwenda jela. Kitu ambacho kimewashangaza wengi. Kabla hajachaguliwa kwenda kupiga kura, Donald Trump akamwambia mwenzake akasema kwamba wewe nafikiri tutashinda kwa sababu tuna little secret ya kufanya tuweze kushinda. Watu wamehusisha sana mambo mengi kuhusiana na teknolojia ambayo anayemiliki bwana Musk. Lakini ukiangalia yeye, ukamwangalia aliyeteuliwa kuwa waziri wa ulinzi ambaye ni mtangazaji wa Fox News, ukiangalia ambaye aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu ambaye ni mtu ambaye ana kesi nyingi mpaka zikamfanya amue kuondoka. Unaweza kugundua kwamba Donald Trump bila kuvunja sheria ameweka watu, na hivi majuzi amekuwa ametuambia kwamba kuna baadhi ya vitu alitakiwa ameshavisaini, amegoma kusaini, unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ameamua kuweka wazi baadhi ya matumizi na vitu ambavyo amekuwa akifanya kipindi cha uchaguzi, kitu ambacho imekuwa ni tamaduni, imekuwa ni desturi, lakini si tamaduni, unaona. Kwa hiyo amefanya Wamarekani wengi waanze kufikiria sheria na mamlaka ya rais. Nilikuwa nikizungumza na watu mwaka 2020 wakati ninasoma baadhi ya tafsiri, wakawa wanasema kwamba unajua katika hali ya kawaida Marekani unaweza ukafungwa ukidanganya, lakini sio rais. Rais anaweza akadanganya na asiwe kwenye makosa, kwa sababu walipokuwa wakitengeneza katiba waliamini kabisa kwamba rais atakuwa kama atadanganya atalazimika kufanya hivyo kwa maslahi ya nchi. Ametekwa, ameulizwa zilipo funguo za kuuza nuclear bomb, anaweza akadanganya kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo wakasema kwamba ile isimuhusu rais, kwa sababu waliamini mpaka uje ufikie wadhifa wa urais lazima utakuwa ni mzalendo sana, unaona. Kwa ile kitu haikuwepo. Kama nilivyozungumza pale mwanzo, wakasema kabisa kwamba ukiwa na felony kama ambazo nazo Donald Trump, huwezi kufungua hata liquor store, huwezi kupiga kura. Lakini amepigiwa kura kama rais kwa sababu aliamini hamna mtu atafika kule. Yani ilikuwa sio kitu cha kufikirika. Kwa hiyo sasa hivi watu tunapokaa tunaangalia baadhi ya watu ambao wametajwa, wanaweza wakawa ni outsider ambao wanaweza wakawa na nothing to lose. Upo uwezekano wakawa na mafanikio makubwa sana kwa sababu watakwenda nje ya vile vinavyotegemewa. Changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo ni kwamba serikali duniani haziongozwi independently. Yani ili uweze kufanikiwa kama serikali ya Marekani, lazima uongoze kwa ushirikiano na kwa kutambua kinachoendelea katika serikali nyingine. Hao waliowekwa sasa hivi unaangalia ni kama vile sio katika kupredict, sio katika kutabiri mafanikio yao, lakini ukiangalia ni kama vile tunafanya production ya reality show fulani hivi, unajua. Ni maproducer, ni watu ambao walikuwa hivi, ni watu ambao wachache sana ambao walikuwa na uzoefu katika kuongoza nchi. Tunaweza tukawa na mafanikio kwa sababu inawezekana kila kitu kikawa kipya, na kama ambavyo najua alisema Mandela, itaonekana haiwezekani mpaka itakapowezekana. Lakini pia wasiwasi ni ule ule kwamba kuna wakati ambao experience is the best teacher, na hawa watu hakuna ambaye iko naye.
Mtazamaji na msikilizaji, sina shaka unapata mambo mazuri sana katika kuyaangazia kwa namna fulani hivi uchambuzi wa siasa za Marekani. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, Bwana Amini, nikupe nafasi ya nimekuwa nikisikiliza sana uchambuzi wako katika vituo mbalimbali vya radio na TV ikiwemo Voice of America ama Sauti ya Amerika, na wewe ni miongoni mwa wachambuzi ambao unagusia sana siasa za Afrika na kuangalia namna gani pengine viongozi wa Afrika wanaweza kujifunza kupitia siasa za Marekani.
ama njia zote mbili, ushindi wa Bwana Trump unaleta ishara gani kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi za Afrika na nchi ya Marekani? Je, tutazamie mazuri ama kuna kitu gani ambacho pengine unaweza unakitilia mashaka ama unakiona katika utawala ujao?
Asante mtangazaji, kabla sijaweza kujibu swala hili, labda niachie kidogo nichangie lile ambalo Bwana Bandio kaliweka katika maelezo yake.
Hautaki likupite. Sawa sawa, karibu karibu.
Rais wa Marekani ndani ya sheria ana haki ya kuchagua watu ambao watafanya nao kazi ndani ya sheria na katiba, na kwa kutizama tu ni kwamba kateua hawa uliowataja Elon Musk, na hii department hii ambayo anaizungumza sio kama haipo.
Ndiyo.
Hii department ipo, Budget and Management ipo na iko chini ya usimamizi wa rais na ndio inopeleka budget katika baraza la Congress. Sasa tumepata hawa watu wawili ambao ni tofauti na wale ambao tuliwatarajia wakati wote. Hilo la kwanza kabisa. Hawa ni watu ambao Donald Trump kawaamini waje kuja kurekebisha mfumo wa federal government au serikali kuu ya Marekani katika matumizi. Lakini je, mfumo wa serikali kuu ya Marekani katika matumizi, je, unasimamiwa peke yake na yeye kama ni rais? Isipokuwa mfumo katika wa matumizi ya kitengo hiki unapitishwa na baraza la Congress. Je, kuna kitu hapa kinaitwa check and balance katika kitengo chake kama ni rais katika kusimamia hayo na masuala ambayo Congress inaweza ikayapitisha. Sasa kama amekuja Elon Musk kwa hilo kuangalia kwamba bureaucracy ipo na inataka kuondolewa, tuangalie je, na Congress itapitisha vipi yale ambayo bwana Elon Musk na mwenzake wanataka kuyafanya kuondoa hizo bureaucracy zilizokuwepo za matumizi katika serikali kuu ya Marekani. Nikija katika suala lako hili la uhusiano wa nje wa bwana Donald Trump, kwanza tuelewe kitu kimoja. Sera ya Marekani ya nje ikoje kwa rais yoyote ambaye anakaa pale katika maeneo matano makubwa duniani? Kuna sera ya bara la Ulaya, sera ya Mashariki ya Kati, sera ya Latin America na sera ya Asia pamoja na sera ya bara la Afrika. Donald Trump anarudi madarakani, alikuwepo kama ni rais wa Marekani. Alifanya nini kwa mara ya kwanza alipokuwepo madarakani katika sera yake ya nchi za Kiafrika? Nakumbuka vizuri, kuna wakati kulitokea migogoro hapa, akazitaja nchi za Kiafrika, na nitatumia neno ambalo pengine halikubaliki hapa katika mahojiano yetu, linaitwa. Je, alizungumza vile kwa maana gani? Je, kwa mara hii atatumia lugha hiyo? Viongozi wa Kiafrika walichukuliaje eneo lile baada ya kuitwa hivyo? Sasa sera za yake ya mambo ya nje, sera ya mambo ya nje inatungwa na baraza la Congress, ingawa inasimamiwa na rais wa Marekani. Je, yeye anataka kuivusha vipi Marekani na uhusiano na nchi za Kiafrika kama ni rais? Kwa sababu rais ni mtu wa diplomasia. Ukiachia wizara ya mambo ya nje ya Marekani ambayo inasimamia misingi ya sheria za sera ya nje ya Marekani, lakini rais ni mwanadiplomasia wa kwanza katika taifa lolote duniani. Hilo je, ataitumiaje? Ataitumia sera katika kuzilazimisha nchi za Kiafrika katika masuala ya demokrasia? Atatumia mara hii kuhakikisha nchi za Kiafrika zinafaidika na mikataba ambayo ipo tayari baina ya nchi za Kiafrika na Marekani? Je, ataondoa mikataba hiyo au ataendeleza mikataba hiyo au atakuja na mikataba mipya? Sasa hilo bwana Donald Trump na nafasi yake ya kuwa rais, na ameteua mtu ambaye atakuwa labda ni waziri wa mambo ya nje, huyu senator wa jimbo la Florida ambaye atakuwa waziri wa mambo ya nje, Secretary of State. Huyu atapokuwa na diplomasia kama Secretary of State, ataitumiaje na lugha yake kuhakikisha kwamba rais wa Marekani ambaye ni Donald Trump atakuwa na mahusiano mazuri na bara la Afrika?
Bwana Amini, kwa hakika hayo ambayo umeyazungumza ni masuala ambayo kila kiongozi wa Afrika nafikiri anahitajika pia Kuangalia sera zake na Marekani, kwa sababu jamaa ndiyo huyo ambaye anakuja madarakani, na kama unavyosema hatuwezi kumtabiri mambo ambayo anayasema, anataka tuyajue kuhusu yeye ni yale tu ambayo anachagua. So hatujui atakuja na jipya lipi mara hii, na kama ulivyokumbusha hapo yale maneno ambayo aliyasema katika utawala wake watu hawajasahau, wakiwemo kama hao wachambuzi na hata nafikiri katika vitabu pia vya kumbukumbu za mambo ya mahusiano na nchi za Kiafrika pia hicho kimeandikwa. Bwana Bandio, kama una kitu cha kuongezea hapo pia na wewe karibu.
Kwa hiyo niseme kwamba sera za amezungumzia swala la kisera hapo kakaangu Amini. Lakini unapozungumzia utashi wa nchi, Marekani haina rafiki. Marekani ina maslahi. Kwenye maslahi ndiko ambako wao wapo. Ndio maana huwezi ukaniambia kwamba kinachotokea Gaza sasa hivi ni kikubwa kuliko ambacho kilitokea Rwanda. Unajua? Hauwezi ukaniambia kule Rwanda kulikuwa kuna watu 10,000 takriban wanauana kila siku, watu milioni 1 ndani ya siku 100. Yalikuwa ni mauaji makubwa sana. Marekani hakuwa na maslahi na ndio maana kuingia. Wameomba radhi, lakini kama ambavyo kuna msemo wa Kiingereza unasema sorry does not change the story. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kama hawana maslahi na wewe hawatokuja. Na kwa kipindi fulani Marekani ilikuwa na maslahi sana na Afrika, hasa ilipohisi kwamba ilikuwa na namna ya kuweza compete na nchi kama China. Lakini sasa hivi haipo hivyo. Joe Biden ataondoka madarakani bila kufanya trip ya Afrika, na sio rais pekee. Baada ya hapo, ukumbuke kwamba Donald Trump hakufanya ziara Afrika. Lakini pia tuwape a little bit of slack, kwa sababu mara nyingi marais wa Marekani huwa wanajikita na sera za nje katika miula ya pili, na kati ya hao wawili hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuwa na muhula wa pili. Kwa upo uwezekano kwamba katika muhula wake wa pili akafanya kitu, lakini angalia walioteuliwa. Wameteuliwa watu ambao wana sera, wana msimamo mkali kuhusu Mashariki ya Kati kuliko Afrika. Watu walioteua Donald Trump, unapoangalia, ndio maana nakwambia kwamba Marekani haina rafiki, Marekani ina maslahi. Ina maslahi Mashariki ya Kati. Balozi wake ambaye baadhi ya mabalozi ambao wameteua wanapimwa kwa msimamo wao kuhusu Ukraine, kuhusu Russia, kuhusu Israel na Palestine. Hawaangalii Afrika. Kulikuwa kuna masuala ya AGOA, kulikuwa kuna masuala gani? George Bush ni kati ya watu marais, katika marais wa miaka karibuni ambao wamefanya mengi kuhusu Afrika ni George Bush, na watu hawaamini, wanafikiri kwamba alikuwa ni rais wa Democrat. Hapana, ni George Bush ndiye ambaye amekuwa akifanya mambo mengi na bado anaendelea kufanya vitu katika bara la Afrika. Lakini mpaka hivi sasa hata Joe Biden hakuonekana kuendeleza baadhi ya vitu. Sana sana walichokifanya ni kipindi chao waliweza kuondoa Uganda katika masuala ya AGOA na baadhi ya nchi kutokana na kile ambacho naikita ni nini? Ni kuondoka kwa demokrasia. Afrika kati ya mwaka 2020 na 2024 imepata anguko kubwa kabisa la kidemokrasia. Kumetokea na tunasema kuu nyingi zimetokea, mapinduzi mengi katika serikali yametokea barani Afrika kuliko sehemu nyingine yoyote duniani katika miaka minne iliyopita. Marekani wanajiita ni wazee wa demokrasia, na mara nyingine katika nchi ambazo wana maslahi wamekwenda kule kuweka demokrasia. Marekani walikwenda Libya, wakasema tunakwenda kuinject demokrasia. Demokrasia haijawahi kuwa imported, wakasema tutaimport pale. Waliimport demokrasia katika nchi ya Iraq, lakini hawajafanya chochote katika nchi za Afrika, na wamezidi kujitenga. Na kinachotokea ni nini? Angalia China anavyokwenda, angalia Russia ambavyo anakwenda. Kwa hiyo sioni kama Marekani watafanya mengi katika bara la Afrika kwa sababu maslahi yao hayapo huko hivi sasa, mpaka watakapokuja kuamka na kugundua kwamba China anafanya vizuri kule na inamfanya aelekee kuwa superpower, ndio tutaona anarudi. Lakini kama viongozi, kama wananchi, kama Wanaafrika na pengine viongozi watarajiwa, tutambue kwamba Marekani itakuja kwetu iwapo tu ina maslahi.
Naam, asante sana. Mimi ni washukuru sana. Lakini mtazamaji na msikilizaji, kama unataka mazungumzo kwa kina zaidi juu ya uhusiano wa Afrika na Marekani, tuliwahi kufanya kipindi na Bwana Amini na akagusia masuala kama hayo, na hususan swala ambalo alituachia, je, Waafrika wenyewe wanataka nini? Maanake hicho pia ni kitu ambacho tunahitajika kujiuliza kila siku. Mtazamaji na msikilizaji wa Suki Podcast, ni kushukuru sana kwa kuwa na sisi kutoka mwanzo hadi tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Kumbuka niko na wachambuzi na wataalamu wa masuala ya siasa na wanajikita zaidi na siasa za nchini Marekani na hata siasa za nchi zetu za nyumbani, nchi za Kiafrika. Nilikuwa niko na Bwana Amini, huyu ni mwendeshaji na mmiliki wa Kidodi Podcast, kumradhi, Kidodi Podcast, lakini pia niko na mchambuzi na mtangazaji wa miaka mingi na mfuatiliaji wa siasa za Marekani ya miaka mingi pia, Bwana Bandio ambaye yuko Maryland, na kama unavyomwona hapo yupo Kilimanjaro Studio.
Akiwa anaendesha vipindi vyake, na nitakuwekea linki za vipindi vyao watu wote wawili hawa, na wewe upate kujifunza zaidi katika masuala mbalimbali kwa lugha adhimu ya Kiswahili na hata Kiingereza. Hawa ni watu ambao mimi nafuatilia sana vipindi vyao na naangalia na najifunza kwa yale ambayo wanatusimulia na kutuchambulia. Niandikie ujumbe wako juu ya yote ambayo tuliyazungumza, mtumie ndugu, rafiki, na yeye apate kujifunza pia. Wageni wangu ni washukuru sana, asanteni sana. Najua maisha ni busy sana hapa Marekani, lakini mmetenga muda na tukapata kuzungumza mawili matatu, na sina shaka huu utakuwa ni mwanzo, na watazamaji pia watakuja kutuelezea jinsi gani wanavyotamani vipindi zaidi tukiwa tuko watu watatu ama wanne ama hata wachambuzi watano. Jina langu ni Iddi Mtumweni, ni washukuru sana kwa kuwa na sisi. Tukutane katika kipindi kijacho.